Welcome, my people. This is your boy DJ Dusmali. Welcome to the Game Changers podcast, Maze. We're here with two beautiful women, like we promised you. I want to welcome this beautiful lady, Wachera, and this new one is going to tell you her name. How's you? Yeah, welcome.
Sijaiona mgeni anajikaribisha.
Ah, no.
Azizi, zi.
Mtu ajiseme.
Aya, oya, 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 oya.
Ajiseme.
Aya.
Eh.
We, huyu mgeni ameshambuliwa kwa hii nyumba lakini ni sawa tu. My name is Joan, but most people call me JB. Alafu mtu anasema nini ingine kwa
Ai, ai. Endelea.
I am a junkie of all trades, of many trades. I
Welcome, welcome mazee. Mimi nakuwa msee wa malimali, mabesheni zangu, ma wheelbarrow manini. Any biz mazee ukitaka mazee. Unajua last weekend sikuwa la show.
Wewe ulikuwa wapi? Ambia watu ulikuwa wapi.
Si mabiashara tu zangu. Otherwise nimekuwa fiti. Biz ni poa huku nje.
Yeah, man.
Show ilikuwa vipi? Najua sikuwa, lakini nilikuwa naona kwa mitandaoni sikuwa mbaya.
It was good, Maze.
Niliona Wachera anaangusha vitu hapo.
Yeah. Yeah, it was good.
Wachera, tell us what you think about last time's show.
It was nice, eh?
It was nice.
It was really nice.
I really enjoyed having a new partner, I would say.
Female energy.
Especially female energy, the difference, nini. You know, tumejua tumezoea Fazul vile anachekanga kama msupa na tuko na msupa already.
Wa. Na tuko na wasupa hapa hivi.
So
Soprano ilikuwa na pick high note.
Guy, by the way, imagine hamtaingilia Fazuli hivyo.
Hamjasema.
hatuwezi muingilia hata ingililiki.
Azizi zi zi. Hey. Unajua pia sauti ni God anatupatia.
No.
Mm-hmm.
Unajua saa zingine tukiweza kufungua kwa tumbili tunaongea na Fazulu anasema ndio kuna demu gani?
Tulia.
Hamjafanya poa.
By the way, imagine guys,
Tulia.
Lakini sisi ya
hawafanyi poa.
No.
tufanye ni poa.
We're just appreciating the fact that we have women in the building right
To appreciate, appreciate. Eh.
Mm-hmm.
now and it feels different.
Ama mseme tu mna miss Fazul.
Hapana.
Wacha nikwambie.
Sema wewe una miss. Why are you speaking for us?
Anyi semeni mna miss Fazul.
Mi na miss Fazul.
Mademu naweza sema, oh, na miss yala like my mimi nikuja mtu na dusa hapa saa hii. Good night. Wewe peleka ujinga huko bwana.
The last time I checked, Fazul
Hiyo yako ni toxic masculinity.
Hakuna.
was talking about
Mimi wacha na mimi labda niambie tu uncle yangu nampenda, ndugu yangu, but
Mm-hmm.
si Fazul ni ndugu yako.
Si Fazul ama
ndugu yangu ni sawa, but at home I like Mose aje
Mbona usimwambie umemiss? Si ni ndugu yako, mbona usiseme umemiss?
Alikuwa naye jana.
tulikuwa tunaye jana.
eh.
Si umemiss kwa show.
Tammiss like 6 months kwa show.
Kwa show.
Kwa show zi. Aje sasa.
Si ni ndugu yako. Sasa si nampenda.
Umemiss.
Mimi nimemiss Fazul.
You're supposed to.
Acha niambie.
I really have.
Mimi ukiambia dem nimekumiss, inakaa
I have.
Umemiss.
poa.
That's nice.
Hey.
I'm
Sasa
Do me
glad that you have.
sisi ndio tunawa represent. Mbona nyinyi msiseme?
ati do me ati mimi niza kuambia I love you ati good night.
Ya kazi gani
Kazi
Na si
wewe?
gani?
ndio? Mbona toxic masculinity.
Exactly.
Okay, it's okay to love your brother, but
Hakuna.
Mm-hmm.
unajua manze,
And to express your love for your brother.
But mbona tu ndio nikiambia tu mzae.
here in Africa,
Yes. Yes. What's wrong with Africa?
it's very okay to love your brother or your partner. Alafu unajua you'll express it in what way?
And not say it.
I'll be here for you, bro.
Oh no.
I don't have to say, man, unajua mzungu, mi huona wazungu wakihagiana, unajua
Inakuwa touching kusema hata
Mm-hmm.
boss. Hata naweza enda home kuchange.
Mko na toxic masculinity.
Azi.
You guys,
Mpendane.
We love each other.
aki mpendane kabisa.
Nyinyi ni hizi masoap na maseries mmeona
Na mu-express love.
Si mlisikia cameraman alipendwa akasema poa.
ndio zimewaingisha nini?
Ati poa, Mose.
Yeah. Poa.
Wacha nikwambie, naona hata nimemsema wife ya Mose angekuwa hapo asikie love you too. Ni nani huyo? Reaction tu ya wife yake tu ingeanzia hapo.
Imagine.
Ni nani huyo? Nipatie namba Fazulo. So siku hizi mmeanza, sasa kuanza ni hiyo
Well, si hivyo, unajua kitu husemwa ni oh, so umeona unemsupa Fazul sasa.
Mm-hmm.
Fazul sasa, don't get.
Mna mambo,
Alafu vile no, for real.
Wow.
mna insecurities kwa hizi relationship zenu.
Z.
Inakuanga hivyo.
Wacha.
Si nimeona mara ngapi wamesema ati M-Pesa amesema ati unajua?
Yeah, but that's if someone is cheating.
Yeah.
But now, if it's your brother, why can't you just tell him, bro, nimekumiss, bro,
But unajua kuna some
Nimekumiss, man.
like,
ladies wataki kuona ati anachukua phone yako, anataka kuona tu OT, Omondi, Kamau, Jogona, akiona
But actually, I think the question
who are these
Jerry nani?
should be,
people you're dating?
Hey, Mrs.
when you're dating, like, do you guys go through your partner's phones?
Kubali. Why?
You see, acha.
It's your own privacy. Why am I in?
Simu ni yangu,
Yes.
It's supposed to
Uh-huh.
phone number ni yangu,
be your phone.
Mm-hmm.
pin ya M-Pesa ni yangu.
Mm-hmm.
I think like kwa simu ni yangu.
Mm-hmm. That's your space.
But kuna time mtu anaweza kuambia simu yake, nisaidie phone yako nataka kutumia.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Sita kunyima phone yangu, but si
It's okay.
Exactly.
Yeah.
ati like si ati nikifika tu kila siku jioni
Kukupea nitakupatia phone. But it doesn't have to be ati sasa ati bwana unlock phone nione umecall nani.
nimecall nani ati
But you know, some, like, so many relationships ziko hivyo, by the way.
Hiyo ni utoto. Hiyo ni utoto, I would say.
Ziko hivyo, mob sana.
And if at all you're living
If you're dating someone who does that, you're dating a A very insecure child.
No.
Because in the end, kama mko kwa relationship na hamwezi trustiana, what is the purpose of having that person in your life?
Exactly.
Okay,
Yeah.
Whether it's on whether ni relationship yenye ina lead to marriage or just dating casually, ama hata ni partnership ya friendship or even business partnership.
some
If you can't trust your business partner, why are you even partnering with this person?
GB, unajua kuna time unakutanga chalia madema anza penda mtu sana mpaka love inakuwa toxic.
Yeah.
Trust inakuwa more mpaka ina end up inakuwa other way round.
It's true. Sasa hiyo kupenda sana unakuwa na
Explain.
Eh?
Explain.
insecurities, alafu inaanza sasa kukua hiyo jealousy ndio inakuwa sasa toxicity.
Listen.
Mm-hmm.
It happens.
Piga kama job ya Dus for example. Unakuta demu yake anampenda, ina grow, ina grow, ina grow.
Mm-hmm.
Kidogo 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 Facebook. Dus ampiga picha na fans wake mademu obvious. Ni fans.
Nimewa hold hapo hivyo.
But mwahold 1 2 1 2 ya kuchocha page. Okay? But demu yake ataangalia chick, ai mazi, like this is too much hata zizi.
This is too much.
Mbona umemshika?
So unaona hiyo trust, okay, si ati am trust but ama atafanya but unakuta inaanza psychologically inaanza kumaffect. Pole pole tu.
Okay, nikuulize, what is so wrong about dem ya Dus? Anajua vizuri, my man is in the entertainment industry. The industry I work with depends on people. Yani ukitoa hao mafans kwa hii equation, hana job, si ndio? What is so wrong about yeye kuexpress enyewe, babe, sijakataa uko job, sijakataa, but enyewe udem najua, namjua, maybe for example, na tabia zake zinajulikana, ninge appreciate sana kama haungekuwa that close to her, ama babe, next time una get.
Punguza kidogo. Uh-huh.
But sasa utakaje hivi kwa relationship uja trust mtu, unaanza kucreate scenario zako, ushaanza kuleta toxicity?
Wacha nikwambie, listen. Wacha nikwambie.
Let me ask you something, JB.
What nonsense is that?
Acha mimi nimkate. Let me ask you something.
Yes.
It's okay and you've really expounded it vizuri.
Yes.
Umeni understand and everything. And you know the kalady vizuri.
Yeah.
Do you have to know the kalady vizuri or do you have to know me? Do you know me?
Both. Both.
No.
When you know me vizuri,
No, both. Let me tell you why. Kiazi kibaya, kiazi kimoja kinaweza haribu the whatever.
gunia.
Dunia mzima.
Kiswahili kidogo.
But unajua watu unaona mimi nikitembea hivi hakuna profile yangu kwa face yenye itasema vile mimi niko.
Una get? But now, no. Unajua pia tusidanganyane, Eldoret ni Bolgam. Tunajuana sisi wote. Sawa sawa.
Chaki kula
Acha
Let me tell you,
yangu.
nikwambie.
if you know this, if you know for example Wachera is very outgoing na she's very public about her lifestyle and maybe tabia zake kidogo zimeleta segemnege, zimeleta tashwishi mle, and then you know your man and you know his
Sege mnege.
Uh-huh.
principles, but you don't know how determined Wachera is to get your man. Yes, wa trust mans wako, lakini mwambie nye babe, kuna mahali utateleza. Mimi najua udemu.
Mm.
Wacha ongea kitu moja.
I'd rather you tell me that way, yani in a nice way, in a polite way, other than it being a problem.
Yes. Yes. In entertainment, there are two things. Eh? There's a personality and there's a person, right? Churchill is the personality. The man or the person is Daniel Ndambuki.
Ndio hiyo basi.
Sindio? As a man, or even as a public figure, lazima u understand where one starts and the other ends. Huwezi peleka Churchill kwa nyumba ya Daniel. Uceleb yako aka pale kwa mlango. DJ Mo hawezi peleka DJ Mo kwa nyumba ya Muraya. Akiingia kwa ile mlango, yani anafaa kwa Muraya. Because the moment ameingia pale na ameanza kukua sijui yeye bado babe, unaget, italeta shida.
It will not be the same.
And your wife has to also understand. Okay, it's important that she understands. If she doesn't, it's important that you train her, or rather that you have that conversation until she understands why you're building your brand. Una get? Your brand is your business. So she has to understand, or it's important that she understands why you're building your brand and why she also needs to support this man to build the brand. Una get? Dus anafaa ajue Dus Male ni DJ.
This Male DJ.
Mm-hmm.
Una get? Abdul ni mwanamume. Nikifika nyumbani mimi kama Abdul nafaa nisikize mwanamke, bibi yangu, the way I don't know how marriage should work.
In a family setting, actually.
But now the problem begins and ends where you don't have that conversation, one. Ama two, you married somebody who does not support you and she was just there for Dusmale.
Ama understand between Dus na nani.
When unaingia kwa nyumba, exactly. When unaingia kwa nyumba na uko Abdul anakuwa so conflicted juu anashangaa ule celeb ako.
This is not the Deuce that I know.
Unaget? Umse akifika kwa nyumba ametoa, as in he's no longer DJing, so he's no longer a star.
Amefika kwa nyumba, yeye anavaa tu vest na boxer na ametulia na una get?
Sweatpant hapo hivyo yenye imeparara.
But you ni ladies wangapi huko nje wana understand vile una understand huko nje?
So anashangaa, what the hell just happened? That's the thing. That's the thing. Ama unaonaje?
Ting touch.
Wewe unaonaje?
Touch.
Unaona Dusmale akiingia kwa nyumba akuwe Dusmale ama akiingia kwa nyumba anafaa kuwa
No.
Akuwe aje?
himself?
It should be himself because I think hata for me to be in love with Deuce, kama amenikatia, I'm not supposed to be in love with
Ona
Lakini najua ni same thing tu, ni vile.
Deuce. Yes. I'm supposed to be in love with Abdul.
The person.
Unaona kama nyinyi madem.
The person.
Nimekaa kwa nyumba nimetulia. Kasopu kanaendelea, sionangi hiyo shit, lakini nimesema acha tulie nikae na wewe.
Tuna bond.
Uone.
Alejandro si anakuwa ameiva. Checking hizo machest za Alejandro. Mimi nikipata Alejandro. Mimi niko na utambi, ndevu.
Sasa
Kiara.
So naongojea kadem ka Alejandro.
wewe na Alejandro.
Sinajua okay, unaniongelea naongojea kadem ka Alejandro.
Mbona udem ameiva? So anaitwa Soledad.
Alafu reciprocate.
Nga sole, sole we.
Ameiva.
Hey, hiyo nywele ishine. Mimi nakwambia ile kufuruta furiwa hapo.
Tastuka.
He.
Na itakuwa issue.
Na umepimia tu unaambia oh, sasa mimi sitaiongea, so sometimes nafanyanga si wanaume tutakuja
Na nikuulize.
But what is supposed to happen is you're supposed to be the man of the house.
hata saa 5 usiku ati.
Exactly.
And you are supposed to understand that any woman, hata Michelle Obama ako na utoto.
Yeah, you should be.
Yeah. Kila mtu si
Any woman.
Actually, not even just women.
it's not a woman, it's not a man and woman.
Hata mwanaume.
Everybody has a
Acha mwambie.
In them.
child inside of them.
Yeah.
Yeah.
So unajua vitu kaa hizo, but unajua for a man tends to be different kwa sababu mwanaume anaweza fikiria, "Ah, hii kitu nimeangalia hii conversation tunabishana sana. It's going nowhere," alafu ana quit.
Wewe mwanaume ametembea kando ya pavement ya barabara, alafu anapanda kwa kale ka block.
Lakini unajua alafu anaanza kujibalance. Ama akipita kwa reli.
Acha kwambia hata sasa hii kuna ka box kako tu kwa nyumba.
Kako na tuvitu twako.
Wife ajaribu atoe hiyo box, asema ati hizi vitu ni za ufala. Na hizi na vitu za
Tutakosana.
Mtakosana.
maana, literally zina vitu za maana. Vitu za ufala tu, lakini huwezi toa hiyo box hapo.
Everybody has a child inside of them.
Of course.
Yeah, so anyway,
Yes.
Lakini za wanaume ni mbaya sana.
unafaa kukua wewe ndio mjanja.
Ni mbaya kwa nini?
Haufai kuona ati msupa wako amenuki character wa TV alafu you reciprocate.
Utoto wa wanaume ni mbaya sana.
Sasa actually.
Exactly. I wanted to do that. You cannot reciprocate. Ati wewe sasa unangoja Soledad useme na pia ka Sole kana kwanga.
Ah.
No. Mwambie bebe yenyewe tukue serious by the way. Kama unataka mwanaume ako na abs useme unataka mwanaume ako na abs.
No, if it was me, me I'd have said
Mimi unani hurt by the way. Sikubali.
Unajua gym ni talent.
no.
Hey, bana.
If it was me, me I'd have said niaje?
Mimi nilienda gym nikawacha.
Mimi I think I'm jealous enough and despite the fact that hawezi fikia umse, just don't do it verbally next time.
Yeah.
Yeah.
Get inanibo in a good way ama in a nice way, because for me I'd expect you to come that way as well. Naweza taka tu to converse like matured people, because every now and then if we are having backlashes nini nini tunashinda sijui tukigombana, you are also somehow demolishing whatever I have for you.
Yeah. Na esteem ya nyinyi wawili
Inapungua tu pole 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 pole. By the time unaangalia nyuma hivi utakuwa unafanya kitu kidogo, kama nimekuomba tu kibiriti alafu it becomes a problem, boom, and I'm gone.
Like that, dusu ukiingia kejani kitu cha kwanza ungetaka kufanyiwa na wife.
Yeah.
Naweza taka tu anipatie kwanza time.
ureset.
I need to, unajua nimefika home. Naweza kuwa nimekuwa hapo hivyo nje nimewainulia kifua, so I need to breathe in kwanza. Unajua?
You relax.
Kitambi itoke. Urudi ukue Abdul sasa.
Nataka saa hiyo labda nioge na nisichanue nywele.
Yeah.
Nimechoka, ngozi labda ni uchungu. Sometimes sitaki TV. I just need the room and alone. Unajua? Lakini unaweza kuwa maybe unajua kila mtu ako na differences.
Yeah.
Unaweza kuwa unataka utolewe koti, upewe hapo hapo.
Yeah.
Upigwe massage.
Just give me time. I'll be here for you forever.
That's very okay. Wewe, juu unauliza hiyo swali.
Yeah.
Wewe tujibu hiyo swali.
Hadi?
Wewe tujibu hiyo swali.
Wewe naye.
Mimi naingianga tu.
Alafu
Si amefika.
Okay, mimi okay, like me now.
umefika. Unataka kufanyiwa nini?
Nitoke job, ni unajua kwanza mwanaume ni kunuka jasho.
Kabisa.
Nitoke kama nimenuka jasho, nimeingia kwa hao. The first thing nataka tu hug. Mimi usinitoe koti, usinitoe, niko na hizi mikono.
Sasa wanakuhug na wapaka jasho.
Ndio jebe nimetoka.
Aha.
If
Okay.
Like for real nimetoka.
a peck is enough.
Haina shida.
Hey, I had to.
A peck is enough.
Yani
Just a peck is enough.
Piga vitu yako.
hiyo tu alafu ni relax yani.
Peck me alafu unajua mi ni boy na tunakuanga na wanaume wanakuanga na utoto mingi.
Unajua si wanaume hatupendangi vitu mob. Tuko na utoto.
So tunaweza kuwa, mimi naweza kuwa I might be the matured one in the crew. So naweza kuwa huko nje nimeudhiwa na maboys nini. Ukinipeck is enough for me maybe to feel free to say, "Okay, imagine." Unajua?
Uanze kushtaki watu.
Yeah.
Na leo tu by the way hajanifanyia
It feels good.
I know.
poa.
It feels good, unajua?
Leo kwangu leo sijafurahi.
And it's very healthy mentally wise, I would say.
It's true. It's true.
Very healthy, yeah.
Wewe unafanyanga nini watu yako?
Kwani ni watu?
What you
Oh, mti yako. Oh, sorry.
I don't think kuna kitu ile ati specific yenye.
Sorry. Mti yako.
I think mine is more of kama ya Dus. Like maybe you'll come, I'll give you a hug or I'll give you a peck, but mostly a peck. Wacha ni insist hapo. Yeah.
Mimi nikiingia tuseme for example mimi nilikuwa kwa hao, ayuko aingie.
Mostly a peck, I think, is okay.
Na expect the same. Akinipita tu hivi aende.
Hiyo ni issue.
Alafu ndo arudi sijui hivi ndo sasa niambia ati
Sitaki hiyo vitu bwana.
sitaki hiyo vitu. Wewe vile umeingia tu hivyo saa hiyo. Unaget?
Pea vitu.
Kidogo tu na feel like
Na mnakuanga na formula.
Una feel vizuri.
Nyinyi mko na formula
Kuna ka formula.
lazima wafanye before waendeleze maudhui.
unajua ni poa.
Na kama kuna mzigo.
Unaona nini yo? Siana wewe figo ziache hapo kwa jikoni. Unajua nitegemea kuna nyumba nyingine pia nilikuwa nataka nichukue, lakini nikakuta kumbe nikianzia nyumba naanzia kwa choo naenda kwa sitting room. So unajua ziache zikiwa kwa choo. Kuna nyumba zinaanzia kwa mlango naenda jikoni naenda sitting room. So like yangu naanzia jikoni.
Haiku make sense.
Sasa si na niko sitting si ataingia ziache hapo.
Ndo
Alafu akama.
Alafu kama.
akupate sitting.
Anyway.
Haya, mko na formula.
Nice.
Sasa wewe kitu hauogopi ni COVID.
Ai.
Akupatie kwanza
Sasa acha
Saa ngapi?
kabla tuende mbali.
nimwambie, haya amekuja amevaa mask, tunalala mask. Atanipatia tu COVID kwa kitanda. Ni nini? Okay.
Najua tumeongelea story ya unajua preference na nini na nini. About that, tulikuwa tumesema last time we'd touch about giving your partner your house keys. Wewe ukikuwa na msupa, unaweza mpatia funguo zako za nyumba
Mimi nategemea.
na nini?
Na nini?
Unajua ukikuwa na msupa ni msupa wako. Inafaa ikukue ati ni yes ama no.
Hebu toa hizo terms zako tusikie.
Haya. Nimekatia dem Monday. Friday ndampatia ufunguo.
I
Friday ameshakuwa demi yako.
Haiwezekani. Okay, unajua okay.
Ukimkatia Monday by Friday ni demi yako.
Ngoja. Siku hizi watu wanakatiananga Monday, Tuesday, mtu amekuwa dem yako.
Lazima nijue mti
Unasumbua kwa nini?
Siku hizi unataka
yangu. Mti yangu bana.
mimi nilikuwa high school kuna dem bana, unajua kukuwa na simu.
Unipate leo.
Mimi nilikuwa nakaa kwa gate yao hivi. Tumepanga saa 2. Kesho utakam home saa 8. Niko tu hapo kwa gate. Anafungua hivi gate. Mzaa yako. Na anafunga gate.
No.
So nda time najua buda yake. Time to time. Buda yake anaishia. Madhi amenishow nipike. Monday. Narudi home. So nimetembea mguu kutoka Mji mpaka Maili 4 ama Kipkaren, una ni tu kwa
Mpaka but you were in love.
Na ulikuwa na dedication.
like for real, zikuwa na phone.
Kitambo ilikuwaga hiyo.
Ilikuwa tu hivyo.
Fun.
1980s ilikuwa ngumu.
Ilikuwa tu hivyo, hakuwa na story nyingine.
Watu wa 1980s.
Ukipenda mtoto wa pastor lazima uende church Monday.
Sasa hivi unaambia dem ndakushika Gilbey's mzinga.
Hey.
Love you.
Mademu za hizi, acha na
Ngoja, Joan unasema ati kwa nini wewe utasumbua? Tupatie reason.
Sisumbui. No, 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 no.
Unasema ati kama ati Friday
unataka kujua nini?
Ai.
Unataka kupima nini?
Na sasa kama wewe ni mwizi, mbona naingia box yako?
Utapima mpaka level ya wizi.
Lazima
unaona nini?
Ukiona si mwizi na wiki mbili, unamuoa basi.
Let me tell you something that you don't know.
Okay, so unikatie leo, Friday wewe ni chali yangu.
It's not about that.
Sio ndio nasema yani.
Hata hivyo, trust you me, unless I feel entrusted with you, I'll open up.
Iwe.
Umeniget? Unataka kujua mimi ni mwizi na hata hatuja get in touch.
Yeah. Unajua kuna ona.
Okay, hebu nipatieni process yenu nione penye tuna.
Ngoja, mimi nataka tuniko acha. Kuna demu mwenye kuta. Okay, lumkatia Monday, mkakata 3 months. Huyo demu akuja sleepover kwako, akaacha tongo. After 2 months
Hiyo inaitwa
Hey.
akachatisha.
Kwani vitu zina advance haraka aje?
kumark territory.
Ngoja, after like 3 months zingine akawacha akacha.
Na huku nje hamuogopi.
Ana fast forward.
Ana fast forward tu vitu tu vitu vitu after 6 months down the line unakuta sasa ameanza kuvaa t-shirt yako. Avae, unajua unaanza kujua oh, kumbe vitu zangu sasa zimeanza kuwa zako.
Sasa ameanza kumark
Oh, sasa kifungu inakuwa yake.
So
territory.
So unaona sasa alafu sasa nafikia mahali anakuambia ni aje?
ameanza ku mark territories.
Si unaniachie ufunguo nitakuja Tuesday hata naweza kufanyia ma wash wash. Mimi siwezi kupea.
That's after how long?
Kwa nini usimpe?
Hiyo ni after how long exactly?
Ian.
Ile time mimi roho yangu itakutrust fully.
Ndio utanipea ki.
Ndio nakupatia kile.
Na sasa mbona unaweka timelines? What if you trust this person after 3 weeks?
Inategemea vile anajituma. Siku hizi hakuna kuweka weka vitu.
Oh, siku hizi ni kujituma.
Ati? Acha ngombe, unajua kuna mtu wa kitambo alikuwa na date. Unaona, acha ngombe, a good example ni hivi. Saizi hii kutoka penye ni Moses ama nani amealitoa watu huko kwa Farao.
Moses.
Moses. Unajua distance yenye aliwatoa ndege ni less than 1 hour.
Na walienda for 40 years that time.
Ni mbali.
Walikuwa wanatembea though.
Walitembea sawa.
Na walikuwa watu wengi na
Walikuwa watu wengi, but unajua sasa less than 1 hour. So kitambo jota kukuwa na phone, kukuwa na nini, hata time za kukatiana zilikuwa long.
Haina shida. So in short, saizi unafaa ujue mtu haraka. What makes you think you know this person? Wewe unasemaje?
Wacha nikwambie.
Ngoja.
How will you quantify useme najua msee?
Mtu wa kitambo alikuwa anaishi, ngoja. Mtu wa kitambo alikuwa anaishi 900 years, but angekuwa anatembea na 32 years, bado anakuruma. Mtoto wa 1 year sahi, listen.
Ah, wewe nawe umejienjoy.
Hey, it's like for real.
Question here is this. How long do you want, ukishanikatia, how long do you want me to trust you enough to say now we are dating?
I want you not to disturb me because I'm mature enough to know what I want.
Bruh!
Listen.
Unajua kuna washera, kuna wewe.
How do I know that you know how you want?
Tuna kwa msee kama mimi nasumbuliaga na watu wengi na nimechoose tu nikwambie Joan mama ibu, I think do you have time? Let's go out for lunch.
So now cause unasumbuliwa na wase wengi, I should
Okay, unaweza nipatie haki yako.
Z.
feel so, how do I put, honored.
No, it is not about being privileged. It is not about being privileged.
Yeah. Uh-huh.
It's about you are supposed to know saizi ukiamua kukula sukuma, umeamua kukula sukuma. There's a lot of foods.
No.
You get? So when I say, Joan Mambo, are you free? Can we go out for lunch? It's not because that nimekosa kitu ya kudu.
Uh-huh. Uh-huh.
I've decided. Umeniget? Alafu, you'd never know unless you try.
Yeah.
Now, okay, here's my thing. Going out on dates is a whole different thing. Telling me, hi, niaje, can we catch up on coffee or on, I don't know, drinks or whatever.
I know.
Hiyo siwezi kataa. Sawa sawa. But ndio tufike point yenye, here's the problem I have actually. Ndio ifike point yenye tunasema now we are in a relationship. Lazima kukuwe na a level of commitment from both sides. Siku hizi watu wanakuanga wamefika ile point yenye just because we are chatting a lot and we've had drinks and dinner maybe twice and we talk every day, now we are dating.
And we talk actually every day.
Wewe ni kitu ya mind.
Brother, mimi kwanza ukiniona hivi, wewe unanisaidia kupass time until the day you tell me, "Cheki, I want you to be my girlfriend.
Sasa we shukuru. Wewe ungekuwa kanisa ya disciple.
Otherwise, I don't know if I'm your girlfriend."
No.
Ngoja.
Another bro comes around and tells me, "Hi, we've been talking, ngoja, we've been talking for 3 months.
Dudes. JB anatupigia hapa kelele. JB? Hey.
Can you be my girlfriend?" Na wewe tumekuwa tukipiga tu machats pale for one year. Ai, unapitwa. Wewe unataka tupige hapa hadithi mpaka lini?
Now, it is not, nataka unielewe.
Ona.
Kuna mwenye yeye anajitolea kukupeleka lunch because haezi ongea. Sasa anataka kuflex. Mimi nikikuita lunch nitakwambia
Ah.
Wewe unajua si machelona za katiana.
nimekuitia nini. Unajua? Mimi nikikuita lunch nitakwambia nimekuitia nini.
We.
Kwani nafikiria siwezi dishi solo?
Ushaona kuna machelona shika tu manare ati akiona tu JB na chali yote anashika na but anakupenda, but kusema tio jina tu JB mazee, mimi nimekufeel.
Asemi.
Si ni shida yake basi.
But also I feel like pia machali.
Lazima he has to upgrade himself to
But pia machali mna nini?
Hakuna kukatiana ni ngumu as a man.
boyfriend plan, manze. Si ni shida. How is that my problem?
Ah, sasa mkatiwe na madem basi.
Kuna wanaume.
Hey, how is that my problem that you're having a problem expressing yourself?
For me, kukukatia haitakuwa ngumu. But the means that I'll use is way different. I'm not going to come in an old school way ati unajua na kufeel. Boss, I'll be nice to you, I'll talk sense to you, I'll make sense to you, I'll show you what is right. Nitakwambia ni aje, don't treat your mom like that. No matter the case, hata kama umejam, she's still your mom. I'll make sense to you. But kama uko na akili utatumia tu yako. If you don't,
Okay, basi ni sawa utafanya all that, but now will you like, actually my question should be, do you guys feel like machali wa siku hizi they just can't come out and jota pia mimi na feeling hiyo kitu ya
Let me ask you.
oh,
like mtu hajai kuja kuniambia that, do you know what, I want you to be my
Si useme chenye unataka.
me imagine
girlfriend.
Yes.
siwezi zuba.
You don't need to treat me so right.
But wacha nikwambie.
Mi siwezi zuba.
Ongoja. Wacha JB, acha nimalize tu.
Okay,
Unipampa na kila kitu.
Kuna chalia anakujanga lakini ngeli yake ni mbaya.
But ametoa ngeli, bro.
Alipanga, wacha nikwambie, alipanga.
Ametoa hiyo ngeli, ametry.
Nasema wacha nimalize JB. Alipanga. Unajua amepanga kwa mind but ulitoka kwa mdomo ni totally different.
Anajoma.
Unaona vile mzee ana dancing, una checking ma moves kwa mind lakini ukizithrow hapo ni vitu hakuna. Sasa nimekaa nimekuambia mazee kuna venye mimi nakonga hivi hivi na hivi na hivi, unaambia unakuja unaambia za Wachera uchele mkatie vitu vingine.
But now wewe unakatia vitu gani hizo? Au ni mademo gani unakatia wenye wanakosa kupea feedback?
But
Lazima uende wa discuss na ma girlfriends.
unajua unaweza jua, unajua chali tu unaweza kuja alikuja na ngeli mbaya, but the moment ulisema yes, the treatment after that, yani alikuwa anataka tu ajue tu
Haya.
Hata umefanya vizuri.
JB amenikubali.
Nilikuwa nataka kurudi kwa Dus nikuulize aje, umenitreat poa, umenipea advice. What makes you think I'm not treated well by my father? What makes you think my brothers don't give me that advice? What makes you think my girlfriends don't give me that advice?
I want you to understand.
Wewe niambie hapa, ona mti yangu.
But then mimi siwezi fanya hivyo. Ma treatment hivi.
I want you to understand.
Mimi ma treatment siwezi kupea.
I want you to understand that as soon as I'm getting to treat you nicely, I'll get the chance to tell you.
Listen, mimi
Trust you me, it only gets to like be very okay as soon as nime levelize the ground.
Okay, ni foundation.
I've skipped it. Kama nilikuta magugu nimedeal nayo, unajua? And now I'm here. Sana kwambia, so JB, it's like this and like this and like this and like that. So you tell me your part. And for me, if assumingly maybe I'm straight enough, I'd just tell you, bas, it's well and good and it's been a pleasure.
not this, wacha nipatie story. Like
And if at all I don't feel like you should go, maybe nimebambika na vibe yako, I'll still tell you, I'll tell you it's okay. I respect that and I still need you. So I hope you'll still be around. Mi huanga precise.
Yeah, sure. Sure.
Nishawahi kuwa na mdem, alikuwa ananiambia niaje, nimepata msee na naenda kumarika and it's going to be like this and like that.
That's okay.
And I was like, it's okay. I wish you well, but I think I still need you. So when you get time, I respect your marriage na rules zake, but when you get time, always check up ama catch up, unajua.
So you keep friends.
Na so unajua hata it costed 2 years for that lady to like reconnect with me once more, which was quite hard for me for the few first times after alikuwa ameishia.
You just keep friends is okay.
But niliendelea, and after hata alikuwa ameenda na akarudi, the spark was still the same. Ilikuwa like poo, unajua, cause I think basi ni mimi.
Ngoja. Ni spark gani tunaongelea? Usisahau ameolewa bado 8 years.
hii spark huyu jamaa za hii tena.
Sio hakukuwa manzi yangu. Hakukuwa manzi yangu.
Ni vizuri una clarify in the beginning.
Alikuwa manzi ya, oh, hakukuwa
Mimi na tu hatujaokoka kwa mawazo.
Unaona?
manzi yangu.
Na Julie pia
Du, sasa nikwambie,
Aha.
ako mbaya.
like 8 years ago hapo, sijui 8 9, sijui sana. Kuna time tulienda So signature.
Ati mlienda nini? Oh.
So tulikuwa na mbogi ya mine. Na wasi wametoka ocha ocha wakalio kuinda inda. Tukawabeba tukasema acha tuvuke nao. Tuliingia hivi signature, kuna chali tu mmoja hivi. Alispot dim. Kamsongea songea na ile ya ushamba tu ile ya songea songea kidogo akafika kilele.
Kilele.
Akashika kaona kumbe hata anifukuzi hapa.
Si mbaya.
Kidogo kidogo ameruka sasa nimeenda umeangalia.
Akamwambia na kulike.
Unajua vile walitoana mpaka hapo. Hiyo D.
Mpaka sahi.
Wameoana.
Ama ni story yako na show.
Sasa
Kama ni ushuhuda unatoa unasema ni ushuhuda nimetoa.
wacha nikwambie. So niambie kama hao walikatiana wapi?
Wao hujui kama walitoana hapo wakaingia pale kwa kitanda na wakakatiana wakasema cheki, mimi nilikulike na cheki wewe ni wife.
Yes, sasa lazima ikuwe na hiyo duration. Unaona ndio nakwambia. Siku kwa group ninawaambia mkiwa mnapendana na hapa mnaweza endeleshana.
It's okay. Mi siwezi sema ni mbaya hivyo vile huyo msee alipatana na wife yake, but I would say that was fated. Lakini
Fete ya kanisa hii nilikwambia disciple.
hapana, lakini
Wanachukua hivi
Wachana na hiyo
for some
JB.
hapana
reasons,
Unaona?
bwana.
ngoja, for some reasons hiyo story ya unataka ku make it really hard for some men. Maybe mwenye anafaa kukupenda is supposed to be very shy.
Imagine Dus, you're not actually making it hard.
Nobody's making it hard though.
You're not. Mi nataka unikatie, be nice, be all nice you
Yeah.
Si ngumu kukukatia.
want to be to me, but at the end of it all, kaa chini tu uniambie, you know what, I want you to be my girlfriend. Usini treat too nice alafu una expect that, tukitoka hapa is automatic that I'm your girlfriend.
Mimi kenye mimi najua shida mob na machali, they don't take time to understand madem.
Hapana.
Ama dem mwenye anampenda.
Ngoja, let me tell you where you're missing our point, because you're making a similar point, me and Wachera. We are saying, can you please express your commitment to the woman you like or the person you like? Kwa sababu
Nikilemwa hizo commitment mimi niishie.
imagine, hata si lazima uandike ati mstari mingi ati sijui ya Google, niambie tu niaje.
Ya nini mistari?
Unasema tu niaje. Ni text tu, tumekuwa tukidate, okay, tumekuwa tuki hang out for some time. Unaweza kuwa dem yangu for that simple as that.
Okay, this. Okay, ona sawa.
Naweza check.
Nimekatia.
Unacheka lakini unasema yes or no later.
Haya. Ona JB na Wachera nimekatia sawa. Nimetuma ngeli sawa. Nimekubali. Sasa tumeanza maisha.
Acha nikwambie, ngoja nikwambie chali moja mwenye alinikatia nikacheka.
You get?
Alinikatia hivi na hivi ndiye aliniingiza box. Aliniuliza hivi, aliniambianga hivi. Aliniambia because he was shy and all that. Aliniambia nikasikia kuna mtu mwingine anakulike, itani heartbreak.
Unaget? So mimi nikashikanisha, hii nugu imenipe. Unaget? Na hii nugu inataka kuni, nikamuuliza una mean? Akasema na mean kulingana na mimi na chekiwe ni demi yangu.
Anacheki.
So akiweza sikia
Nikamuuliza uko sure mimi ni demi yako? Akasema mimi naona ni kama heri ukuwe demi yangu. Nilimlead hadi akakubali yeye ni chali yangu. Na sasa from that moment on ningekatiwa yenyewe ningekuwa na heartbreak boys. But before that, ala
JB, after ulimlead and everything ended up well. So ulipatiwa kifungu
Ya gari ama ya wapi?
ya nyumba.
Oh,
Alikupea kifungu ya nyumba?
Mi labda nipe ya gari kwanza na ya meli, lakini ya nyumba
Mama, okay. Mliexchangeana keys?
Ulimpea yako?
No. No, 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 no.
Why?
Why?
Because my house is my space. So siwezi mpatia kifungu yangu akujange venye anajisikia.
Duration gani itakutake wewe kumunini?
Lazima aoe kwanza, mtu yangu, lazima aoe ndiye aniite kwake.
Oh, kwa hivyo atafuta yes.
Alafu bebe vitu zako upeleke kwake kama ajenda kwako. Ati?
Walisema nyumba mpya tunaenda na vitu mpya.
Yeah, I support.
Nyumba mpya tunaenda na vitu mpya.
I support. Unajua ukikam, wewe kam na mimi
Vya kale
So hiyo ndio inafanya hata mabuyu hataki kuoa.
kam. Tuuze hizo vitu ama tufungue BNB.
Sasa tulete kitanda mattress. Tununue tu mattress ndio Old Trafford. Mbao iko na shida gani?
Kitanda mpya, mattress mpya, bed mpya, viti mpya.
kila kitu mpya.
Washe wewe unipatie key. Tukiingia na box.
Mimi naweza kupea key. I can.
After how long?
I think after,
Ama to the moment ni tuambiana I love you, love you too.
Shika key.
hapana, I feel like tutakuwa tumeenda a certain period yenye tumejuana, tuna feel, we're comfortable with each other for you to be in my space.
Shika key. Okay, like nini itafanya ujue umejuana enough? Like
Vile tu tutapelekana.
Wewe Washera unanijua, wewe unanijua? So you know me? Ama you don't know me?
I don't.
unapenda nini? Una
Anakujua, dude.
So nipe key.
Of course siwezi nikakupea. Sai, like sai siwezi nikakupea.
like unajua?
Of course huwezi ningisha box, in a week nimeshakupatia key.
At what point ndio unampea?
We are dating. Umeniget? When we are dating, we cannot start doing what we are supposed to be doing when we are married. It is the reason as to why unaona hizo relationships sasa saizi zinakuwa na hizo problems. Get me right in a nice way. Na kupatia kisa hii. Sawa? Mimi ni DJ. Sawa? Nimehost ma DJ wangapi hapo SQ wengi sana. Na huwa wanakaa na squad. Au maboy wameniambia Q boys tu ni aje SQ mazee ilikuwa ina provide room mbili peke yake. Na mimi nimekaa squad mzima, we've been here for the crew. Wewe kama boy niokolee, niache maboy wa mine walale kwa room because hao ni maboy wa mine. And me and you we are like this and like that. Acha tuishi naye kwako. Wewe nimekupatia key. Umekam kwangu tu hivyo tu, acha tuitumie hivyo. Umekam kwangu tu hivyo randomly vile tulikuwa tumesema last time. So mimi nimekam na boy wa mine na ni DJ. Nimekam na yeye nafaa kumhost hapo hivyo. Wewe umekam au kuwa unajua au amesema au kuwa unajua ndakam na mgeni, so umekam kufungua ndethe.
Na hapo alikuwa amekwambia? Aha. Oh, amekuja kukupokea
Si ni
Ndethe.
kama kawaida.
sawa.
Because ulikuwa umelala ukini expect.
Ngoja. Si amenipokea ndege. Tambia rudi ndege hivyo. Si lalikuwa kwa room.
Vaa.
Si anakufungulia main door.
Si ni sawa? Si nitakuja kama mhagi hivi ndege nimrudishe huko. Niambie sasa fanya hivi. Kaa kiundede.
Boy wako haoni hiyo ndethe.
Ngoja kwanza, ngoja si, ataona tu ni sawa. Lakini si nimekava.
Oh wow.
Si mimi nimeingia wa kwanza.
Ai. Mi boy wangu akikuona tumemadana.
Si wapi? Kwani mtu swimo? Wewe ushaenda, ngoja ngoja kwanza kidogo tu.
Hapana, udema kwa ndege bro.
Si ni sawa, kwani nikimshika hivi na nimecha ligongo maintain. Get your issue. Maintain total hapo. Pause. Rewind. Unaambia, alafu unaambia karibu.
Iko mtu.
Haya.
Alafu sasa niambie dem ya mine, since tumedate for so long, wacha beshte yangu alale hapa. Si uko unafungia kwako?
Twende tulale kwako.
Twende tulale kwako. Akikataa.
Na kama hii nyumba ni ya bedroom mbili.
No, let me ask you.
Eh?
Bedroom mbili umeenda sana na kama ni bed sitter.
Bitisi liko sen kati.
Wa, hiyo ni
Lazima uende ka bedroom mwitu.
Kwani mnaishi wapi?
Lazima uende ka bedroom mwitu.
huko ni wapi?
Nani mtaani ananga ka curtain ka kuseparate?
Ya nini?
Hey bro.
Ati unaona, acha nikwambie uko kwa bed sita umetoka kushawa.
Bro, enyewe ni wa 1980.
Sasa dusa nione ndege nikichange nguo.
Unafanya nini hapo?
Nini?
Unafanya nini kwa dus?
Si nimeenda gotea dusi ni home your mind.
Ah.
Si hapa ungoje hata aoge bro.
Niambie dusi azi. Ah, si kuna time.
Unaamkaje unaenda kwa wenyewe? Wenyewe ni wa 1980.
Wewe hujaishi ghetto wewe.
The thing is, get me right.
Ndio reasons as to why unaona wase wengine wenye wanakuanga wamefanya their things in an upright way.
Yeah.
Unaweza kaa hivi useme enyewe mimi nilioa nongwe kabisa. Juu utashangaa wife huyu msee akoje. Unajua these people are getting to enjoy the touch of each other because wali spend time missing each other, giving it time for the right
Yeah.
Dusi, nikuulize swali.
time.
Wacha kuuliza swali rahisi. Mmedate for 4 good years. Bado huwezi enda kulala kwa demu yako?
Si noma. Kwenda huko si noma. Hii mambo ya key. Unajua nikikupatia key, I've given you ownership.
Yep.
Unaweza kaa msahii na upike na gas ugali na maybe mimi nilikuwa na maintain because kanaisha.
4 years utampatia ufungu.
Ah, tulia ni kumari, ndakupatia key ya keja yetu.
So utatulia pia
Mi niko na dus.
that we should not have sex for those 4 years.
Azi bana, ntajuaje?
Ah, tena umeharibu.
Tulipaje room?
Ntajuaje?
Ati sasa ati
Utajua, na alafu nikuje
Aya.
ati mpaka marriage.
nikute imesonga kando.
Ah, umeharibu. Ona.
Hapana.
Wow.
Take it. Let me tell you why I wouldn't give my key. Sawa sawa. One, unaona hiyo story yote umesema hiyo ya ndege, sijui nini nini, utamwambia sijui maintain. All that can be avoided by a very simple thing. Kila mtu akae kwake.
Mkitaka kuumana nakupigia
You have the right.
We make arrangements.
simu.
We communicate.
Hapana, you have the right to come to my place.
Yes.
You have the right to hang around my place. As soon as umeniambia unaenda, as soon as I'm in the house and you're coming, as soon as I have free time and you are available, boss.
You just don't appear
Maze.
Sasa wacha niwaambie.
in people's houses.
Ndio reason as to why umesikia Wachera ameniuliza earlier, ukifika kwa nyumba unaweza taka ikuaje?
You see.
Nikasema nini?
Dus.
My space unipatie kwanza ni contain, ni reset
Dus, sawa. Mmedate for
Dus, can you go to your girlfriend's house?
fully.
Fully na ulale huko.
Yeah.
But I hope utabeba nini kafuli.
Yeah. Ah. Mi kwanza kitu ya kwanza, as soon as I
Kafuli yake.
Gas ya kufua in case anything happens.
Like anything like what?
think I should ngoja.
but una get pia.
Unaweza sikia panga baridi kwa matako.
But then the last episode,
Unaweza kuwa tu umedozu
so inabidi umebeba kufuli, man.
kitu baridi.
Unajua pia unaweza fikiria, unajua shida pia na mademu za fikiria.
Boss.
Kitu baridi ni nini mama?
Panga kwa DRS alafu unazima kwanza wakuchekelee paka.
Like unaona demu za kuta anakwambia wewe ndio chali yangu, kumbe ako na sita.
Eh.
Na 10 ya kuona ufungu.
Mina kitu mi hufanya, I'm very good at analyzing.
So unatembea na kifuli yako.
So mi nikikucheki tu hivi na nijue ni aje, si ni kama siwezi as in give it.
Mademu wa kweli wewe, huwezi analyze. Hawa watu huwezi analyze hawa.
Boss, ni wewe mwenyewe.
Wapi?
Mimi naangalia, mimi niliwahi kuwa na mdhi na nikaangalia tu na nikajua hapa zi. Hata akisema ni aje, nimetoka sijui safari, nilikuwa nimetoka nimepitia Burnt Forest, nimeona vitu. Sawa, find me at center. Niko tu hapa center. Leta hapa center. Hiyo ni keja yako. Mimi nikikudai nitakuita mahali mimi najua ni safe. Lakini mimi kama na feel iko poa, it's okay, I would come to your house nini nini kama
Lakini si wewe uende kwa dem.
But
nimekujua vizuri.
It's the same way nasema ukifeel uko poa na msee, mpatie key.
unaona kwa demu.
No.
It's not like I'm demanding ati for that key.
Listen to me, Wachera.
I'm not demanding for that key ati nipe.
Listen to me, Wachera. I know what, I get your point.
As long as tuko poa, nipe key.
But me ona, me as a support wa Shera.
Can I ask you, let me ask Wachera a question. Would you be offended if your boyfriend didn't give you his key?
I would.
Yeah.
Ile like because wacha nikwambie.
And would you now hint, babe, izao? Si uniwai?
I would, lakini unapata most of them ni wenye hata hawata cooperate because one, because me being alone, I'm my own safe space, you know?
Yeah.
Me having another person who is my boyfriend, who I'm dating it will lead into marriage.
Ina lead you into marriage. Si ati
I want you to also be my safe space. So sitaki kwe in a scenario yenye niko na pressure home na unajua niko na pressure home, and then nitataka tu nichukue keys niende tu nilale kwanza, nitoe hii pressure yote yenye niko nayo.
Kama ungekuwa na mimi,
Unalala wapi? Wachali.
Kwa chali,
kama mimi
Umemshow?
because that is the only safe space that I have, eh?
ungekuwa na mimi.
Umemshow, babe, I'm feeling.
Of course nimeshamwambia, but sasa juu sasa sina key, lazima I come to your workplace like, babe, nisaidie na key.
Okay. Hapana. Kama assumingly wewe ni hivyo vile umeniambia, wewe ni msupa wa mine, alafu uko na mapresha zako nini na nini. Ukishaniambia, I'll just know how it will be easy for us or for you. Umenielewa? Umenielewa? I'll just know how it is. Unajua saizi tumekuwa hapa na nimekuwa kuna mtu nimekuwa ni Hapana.
utakuwa na nini funguo kwa hoteli. Itia maji chukue funguo.
Saizi si tuko shoot. Nimekuwa na kitu nilikuwa kufanya tao.
Yeah.
Nime have to call msee wa boda aende afanye hiyo kitu. And Ian handled it for me. Nikiwa tu nimekaa hapa hivi.
It is how it is supposed to be. Why am I having friends if
Let me ask you, if Wachera is your girlfriend, yeah, and she says, "Babe, I'm having a problem with my parent, okay, whatever it is that I'm having a problem with, and can I come to your place and hang out?
Dus.
I don't have your key. Can I come to your place and hang out?" And you say, "I have a better way to solve it," right? Maybe you want to take her out for a drive, I don't know, out of town experience, whatever. Would you be offended that he didn't take you to his place but give you a better option than?
Mi already nimeshampea option yenye mi nataka.
Ataishuku obvious.
Like
Sasa mimi
What if
I just want to
nakupatia kitu better.
you na upgrade,
go and chill out.
Hakuna.
akwambie, "Babe,
Sasa juu saa
Have you ever seen?
Wacha nikwambie.
let me tell you, twende tukute."
Pia hata mimi siwezi diwa utani upgrade sasa tunataka
hiyo sitaki kuupgradiwa, sitaki, nataka tu niende ni chill.
Wow, mna complicate life.
Sitaki kuupgradiwa.
Wachera sasa nakusupport hapo ni nini?
Sikia, Wachera.
Sitaki
Wapi?
Sikia, Wachera.
kuupgradiwa.
Ona, dus.
I want you to understand me. I've ever had a love therapist.
Wewe tu ni ufunguo hutaki kupatiana.
A love therapist akiambia wase married couple, akiwaambia niaje, badala ya kushinda mkilalanga weekend kwa hao, make it nice. Hapa E10 ni karibu, and then E10, unajua, ngoja mfungueni dirisha.
Acha ni I feel like he yani dude, Sikia.
Dus wewe. Umeulizwa swali rahisi na Wachera. Nataka kuenda.
I know.
Sitaki.
Nataka kulala kwa kitanda
As in I just want to chill.
Yako.
yako, ndio hapo ndipo
Hey.
Hapo ndipo
nitapona.
Mimi naweza support Wachera kama
ndafeel poa.
Nitakupea kama ni hiyo unataka,
relationship yetu.
Ah, mimi wacha
nitakupea.
Unaona kama relationship yetu ina lead to marriage, I'll give you the keys.
nikuambie. Let me tell you why I will not give you the keys.
But ikikuwa unajua kuna relationship unaona tu mazee, ai, huyu ni dem.
Hapa haitaweza.
No, let me tell you why I will not give you the keys. Who told you my house is your healing spot?
Wacha nikwambie.
Wewe sasa umekuwa
Who told you?
Ngoja.
mtoxic.
No.
Ngoja.
No. I am giving you a place. Let me tell you, I am giving you an option that will not involve you bringing pain to my space. I am giving you an option that will involve you getting your healing and your relief.
Kiza.
That does not involve you coming kutoka here ukuje tu hua. I'm telling you, come kwanza tukule, tubonge, tupate drive, to relax, to unwind, tell me what
Tell me what happened.
Ngoja.
happened. Ndio ni gauge kama utakuja kwa mine or not.
JB anaweza kuja, anza kuja alale, ukuje umchukua, ngoja, ona.
Wow. Guys, kwani relationship ni nini?
Hey bro, mimi nakwanga number one person kwa relationship ni mimi.
Ona, listen. Wow. JB.
I have to protect my own manze.
Ona, kama anakudate, I believe anytime niko na problem ama kitu inanisumbua, the first unafanya rush maybe ni kwako.
I'm not a therapist.
Unaona, ngoja.
Unataka vitu zangu ama unataka mimi?
Sitaki kwenda kulipa therapist. Wewe ukiniongelesha na feel niko fit. Nimekupigia nataka nikuje kwako.
Let me make it easier for my fans. This is the reason as to why I think I wouldn't give maybe my partner my keys earlier. It's because for me, I don't joke around with women. I'd easily just pick you once I know that I want you. And I want something out of it. I'm not just wanting to like fuck around ama sleeping around. Unajua?
Mimi kwangu sasa acha niseme sasa kimimi.
For your fans.
Gang gang.
Acha magenge. Ona, kitu ya kwanza obvious sitakupatia key at the first, but as time goes by nikiona the key things zenye napenda kwa maisha yangu uko nazo
Nakupea.
na nishakutrust, ndakupatia ufungu yangu.
Ni kwa sababu ako na key things.
Wacha nikwambie, mimi niko na reason kwa nini nilimarry udem. Nilikuwa na reason kwa nini my former nilimwacha. Nilikuwa na reasons tofauti. Maybe nilikuwa nimefikiria nimechoose right, kumbe nilichoose wrong. Leta ufungu yangu.
Na
So wao kukuja kwako.
Ngoja, haina any big deal. Wacha nikwambie, mimi life yangu inanga a lot of privacy, ati sijui nataka my own space. Mimi nilikuwa na stress, najua naweza jidunga hata hapa ziishe. Sina hiyo time ati keja yangu ati hii. Mnafanya Kenya inakaa parliament, sijui ama sijui ni mahali penye mzee zingia ati.
Cheki nikuulize. So one of the parameters utatumia kupima kama wife material ni kumpea key akam.
Keja zi. Ndio nilikuwa nauliza dus, juu patianangi hauko na Wanyuria. Nikipatiana key naweza mpatia key na nikose kumnini.
unajua wacha nikuulize, wewe wapea key ndio wanyurie?
Naweza mpatia key na nikose kufanya kitu mbaya. Zi, but ndio nakwambia mimi nisha kukutrust.
Hiyo ndio tiko.
Unataka nikawa unamsuth kabla unaweza suth mtoi na switi.
Niaje? Unaona wacha nikwambie simsupu nyumba yangu once nisha kutrust.
Usiseme.
Iko nini mbaya?
Mimi kama dem personally mimi ndakupea key yangu. But also kulikuwa na hii kitu ya watu, people are saying that chali asiponipea key lazima kuna kitu anafanya kwa hao. So mimi nikasema mi si mind, mi ndakuja nikupate, I give you your keys because you know what, mimi si caretaker, mi sitaki kuzunguka na vifunguo 1 million.
Ya kila mtu.
Nitakupatia kifunguo yako na nitoke niende.
Msalimie Wachera.
Sasa you're speaking of Washera. Unajua, we are not facing the reality that has or is happening in this whatever particular environment that we are living in.
You know.
Utapatia mtu key is not a problem. Ndakupa kama unataka ndakupea. Lakini the fact that it is a wahi fika point niseme enough is enough, Wachera, we good. Me mazi, I think you can't, I just can't with you. Alafu wewe sasa na attachments zako inakuwa hard kudetach. So you become a problem. You become now you are becoming scary to me. I cannot even live in peace unless nihame ama ni change locks.
Ndo nasema mimi personally, I've said
You've not seen it happen.
But unaona Dus, wacha nikwambie Dus.
mimi personally for my fans, mi ndapeana key.
Unaona Dus. Unaona mimi, unaona nifike point nakupatia key. Unaona demu ya mine mother yangu anamjua. My brothers wanamjua. Kwetu kwangu mimi nikienda kwa kina demu ya mine wananijua.
Wanakujua.
Nile bado sija make it official, but wanajuanga Wachera kigo missing saa hii. Nani tutafuata?
Julie.
Ni Julia atatafutwa cause wewe tutamjua na kuanga na mtoto wetu.
Let me tell you why I wouldn't give a key, my key to anyone we are dating. Hata kama tumebaki hivi tuoane. Probably if you're engaged, but it's also a conversation. One, my home is my sacred space. Sawa sawa. Hii ni place yenye nikiamka, the first thing the first space I'm in is my home. Sawa sawa. Hii ni place yenye nikiamka, my first prayer is made here. When I'm down, that's where I pray. That's where I go and I pray. That's where I go and I na re-energize. When I'm happy, that's where I go na chill and all that. This is my space. This is kwangu nasemanga my home is like my shrine. Two, people are spirits. People have, okay, people are spirits living in human flesh. Sindio? Kuna mtu mwenye mna date naye kabisa, but haujawahi jua spirit yake. Maybe kuna mahali anakuanga na hasira. Anakuanga na funny funny spirits ndani yake. And this is why you would not know, because when people are dating, they bring their A game. Huwezi kuja hapa tu unaniambia, unanikatia, unaniambia mwenye mimi nakulike, lakini kwetu kuna kuanga na uchawi. Huwezi.
Mwezi
Hiyo cheo Julia mbele.
Una get?
That's true.
Mwenye mimi nakulike lakini nakuanga na hasira mbaya. Huwezi. So people with their spirits, unaweza penda msee yake yote, lakini yeye anakuanga na ka spirit ka failure. Huyu mtu mkipatana na yeye na ulikuwa na mradi tu inaenda tu fiti, for some reason tu, for some reason yenye hau understand.
Kanadondo.
Una get? So staki hizo vitu zikuje kwangu, because I spend a lot of time asking God to give me a space that is full of peace, full of love. By the time unakuja kwangu nataka uko umeni prepare. I know I sound very crazy because most people will feel like, people will feel like this is too much.
You are very sane. Very sane. But it's okay.
But it's actually true.
But by the time you're coming through my door, I want to have prepared myself and my space spiritually.
Yeah.
Ndivyo wewe ukikuja, you find the kind of rest, the kind of love, the kind of peace I usually find in my home. Ndio wewe kama uko na vitu twako unaleta, unakuja unakonvertiwa na hiyo peace unapata kwangu. And then when you go, I also pray. Ndio usikuwa umedeposit vitu zingine.
Ubarikiwe.
Baraka zangu zibaki na ziongezeke. That's why I don't give keys ovyo ovyo.
The too little consciousness is going to be very good for your sex.
It sounds crazy. Yes. And imagine if I date you today and then 6 months later tumeachana, nichukue kifungu yangu. Mi hata sijui ni kitu gani uliniachia kwangu, by the way. Nichukue kifungu yangu, I change locks, yeah, nianze kuget loose. Kesi ianzie tena. Ai bwana, kwani mimi akili yangu inafaa ikuwe inafikiria how to advance my life. How can I get better in life?
Alafu unajua, in a good way, let me just kidogo. In a good way, there are a lot of people that have a difficulty when it comes to detaching.
Yeah. Yes.
A lot, like, I don't know, 60%.
Yeah, it's true.
So una imagine unataka kuhama simply because you once gave someone the access to your house and you found someone else who's better, but this person keeps on.
Showing up.
Nani?
Mimi nimemove. Mimi nimehama nyumba kwa sababu ya hiyo kitu. Ya someone having such a difficult time detaching.
So, guys, we've had a conversation about kids. Tume expand.
Hatutawahi elewana hiyo ya
Hatutaielewana about kids. But guys, before Isha, I have a question for all of you.
Kila mtu atabaki na kenye anajua.
Apart from mimi tu ndo this time, leo sitajibu. Leo, I'm keeping my cool. Nangojea next topic. So, what is your love language? Kila mtu aniambie love language yake. There are 5 love languages. There's words of affirmation.
Sawa, that's one. Then there's acts of service. There's receiving gifts, quality time, and physical touch.
Hii act of service will explain more.
Kwanza mimi najua yako. Yako ni act of service.
Hata mi najua kenye nataka kusema.
Yako ni act of service. Act of service ni kama kufuliwa nguo, for example. Yani mtu afanye vitu, yani how do I put it?
Yaani juu kwa sababu ni explain kwa show, yani listen, listen.
No, let me explain
You've judged you
No,
first of all acts of
out of it
I explain.
service. Eh? Acts of service is when someone does something for you. Yani anakuserve.
and you feel
Unaget?
Oh, like a
good about it.
Yes.
slave.
And no, not like a slave.
Submissive.
Someone does something that they know you like doing. For example, anajua vizuri Julie is in the media team ya church. Najua ni uongo lakini ni for example.
Nikikuja
Sasa anakwambia, anakusaidia ku offload na ku load, anakusaidia ku charge batteries and all that. That's acts of service.
Hapo si huko. Naanguka.
Lakini unapenda kufuliwa nguo.
Hapo nani hapendi? Ati dusa kuja pale imekunjwa.
Sasa kama unapenda hivyo, then your love language is acts of service. Are we together?
Explain zote tano. Ndajua ni pa.
Words of affirmation ni kuambiwa words poa.
Wacha niwaambie, imagine Julia anataka tu kukusumbua.
No.
Yake tu ni acts of service.
Hata nimpeleke tumpeleke una mtaratara ndio tufunze pia watu wake wa ghetto.
Wapi? Listen.
Oh, by the way.
Gang gang, si ndio?
Ian anasema akivuliwa tongu wako correct.
Gang gang.
Gang gang.
Ako sawa.
Words of affirmation is when someone tells you words that zinakustrengthen, eh?
Yeah.
Maybe kama for example you're going to work in the morning, wife yako akwambie, "Babe, nakuombea uko na siku njema.
I wish you well.
Yeah, I wish you well.
Yeah.
Job leo ingiane upate madau and all that."
Na ukienda uende some the book of Luke
Inuke uradi.
Really.
chapter 2.
Kidokta keu, something of the sort. So that's words of affirmation.
Yeah.
Quality time ni wakati yenye you prefer instead of to have, instead of we spend money on something, we just chill, Netflix and chill. Maybe I would prefer we spend more time tukibonga, tukibond and all that. That's quality time. Tumebaki na gani?
Gani imebaki?
Physical touch, of course.
Physical touches, that's obvious.
Hiyo ndio unapenda sana sana pia wewe.
Na gifting is obvious.
Na gifting. Yeah. Wewe unapenda
So
Na
pia.
what's yours?
mnaniingilia vitu mingi.
Si ulisema ukiingia kwanza na jasho yako akupende.
Okay, sasa umeexplainiwa. Sasa what is your love language?
Aya, let me just say one. One. Ndio wakikuja wakuja come correct. I love quality time. Si lazima hata tushinde tukipiga story, just tukae tu chill, tupike, you know, that is very
Lazima haiwezi kuwa quality time peke yake.
Yeah.
That's number one.
Tusi-explain, tunasema tu what is our love language
Nasema tu number one.
Mimi nimesema yangu moja, wewe sema yako moja.
and that's it. What's your love language?
Si mimi niliambia first ni touch.
Physical touch.
Si kwa just nataka nikiingia.
Physical touch. Hey.
Pakudandie.
Hata si kudandiwa sana.
Kama mate.
Unajua saa zingine unajua kwa touch lazima tuko tu ni rungu ati like kinda ati aje.
Ah, ah, si. Ah, ah, ah.
Wazee.
And then dus tuambie.
Wacha nikwambie.
I'd rather we converse kidogo.
Yangu ni quality time. It's always been quality time. Yeah.
Lakini pia gifts ni mzuri.
Yeah, I'd fall for that as well.
Quality time is good for me.
Anaweza kuletea mtura 70.
Ah, ah, quality. No. Let me be very specific. Quality gifts. Usilete mtura ya 70 bwana. Ah, lete mtura ya 700.
Kuja kula mtura, kuletea mtura hujai kitu hujai kula. Unaweza assume na date Demo Babini. Demo Babini analetea sausage, we exchange with mtura.
Wow.
Wow.
Analetea pizza. Namletea masikio. Unajua masikio? Kuna mandazi zingine kubwa kushinda sahani ambayo ameweka hivi kando. We exchange gifts.
Na ile yenye inakuanga mandazi yenye imewekwa samosa ndani ni utamu aje?
Msolombo. Hai. You get?
Oi, oi.
Wow.
Na Rolex.
Naletea sandwich. I bring you msolombo.
Sawa.
Exchanging gifts.
So guys,
Na Rolex inakuanga gani?
Eh?
we cut it.
Ni mayai
Mayai na
Tumemaliza.
imewekwa nini?
chapo.
Tumemaliza. Leo hatuna questions zingine guys. It's a wrap. Tumejibamba.
I hope JB will grace our screens next episode as well. So
Yeah.
Mkuje Nakuru.
yeah, to appreciate, man.
Mkuje Nakuru niwapeleke different locations.
We will.
Yeah, sure we will. We should try that. We should also try that as well.
Na watu wakuje kama wako na spirit of ndetheness, tunaweza ingia hivi swimo swimo. Si lazima tuketi chini.
By the way, si kila time chini
Na tunaweza fanya hata show kwa swimo.
Yeah, inakuanga nature.
Eh, by the way, oh.
Spirit of ndetheness itembee Nakuru. Nakuru pia inakuwa na joto.
Las Vegas, eh?
Yes.
What happens there?
No, this time it won't stay there because we broadcast our shenanigans.
Stays there. Yeah, so it's a wrap.
Ah, this is a show, man.
Yeah, man, this is your boy DJ Dusmali. This has been Game Changers, Maze. We've really had a good time having JB on set alongside with Wachera. It's always a vibe, Maze. We didn't know that the women's energy is this vibe. We're not like letting them go. We're not like letting them go anytime soon, Maze.
For the women, eh?
Make sure you do that thing. Follow, share, subscribe, like, comment. Tell a friend to tell a friend that we are here to give you the right way to live.
Man.